Yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zanguni, acheni kuwa majambazi, acheni kuwa mawakaidi wa kufanya madhambi. Ogopeni tena, muogope, mumuogope Mwenyezi Mungu. Ogopeni siku ambayo binadamu utarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ulevi wako kukusaidia kitu, kuacha kwako sala kukusaidia kitu, unarudia kwa Mwenyezi Mungu ukalipwe kile ulichoweza kukifanya duniani. Analia Mtume Muhammad na uchamungu wake. Jibrili anamwambia, ewe Muhammad, leo ninazungumza maneno makali kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalali. Wewe na dunia yako ishi unavyotaka, utaitika tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunajivunia nini duniani? Unajivuna nini wewe kumkosea Mwenyezi Mungu miezi 11? Unajivuna nini wewe jambazi? Allah unakula riziki yake duniani, wewe unajivuna nini? Akiagiza mdudu mdogo akaweka mikrobi mwilini, utalala hospitali wewe. Unajivuna nini wewe? Mungu kukupa zawadi yake tu pesa kidogo, tayari unaona umemaliza. Ya ayuha insanu ma gharraka birabbikal karim, we binadamu, kitu gani wewe, kitu gani kimekufanya umkosee Mwenyezi Mungu wewe? Alladhi khalaqaka fasawaka, alikuumba sawasawa Allah tabaraka wa taala. Ulikuwa wapi wewe jambazi duniani? Wewe shaitani, ulikuwa wapi wewe? Leo umejaa msikitini, ifasiri nafsi yako, ulie kwa nafsi yako, wallahi umemkosea Mwenyezi Mungu, na kwake Allah ndio ambapo unarudia. Muogope Mwenyezi Mungu, wewe ni bure binadamu. Mawaidha makubwa ni usingizi anaokupa Mwenyezi Mungu. Usingizi usiku ni mawaidha makubwa, miaka 20, 30, 40, 50. Allah anakulaza anakuamsha, anakulaza anakuamsha. Hasira yake Mwenyezi Mungu itakangukia wewe na hautoweza, hauna nguvu za kuidhibiti. Ndugu zangu Waislamu, muogope Mwenyezi Mungu. Ogopa, ogopa siku utarejeshwa kwa Allah. Anatunasihi nini Allah kwa wewe uliojazana na madhambi? Una siku 4 tu za Ramadhani bado hujayavuta. Ya ayuha nasu inna wa'da Allahi haqqu fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, kufa ni kweli, dunia isikudanganye wewe. Allah, umedanganyika. Tunaumia roho, umezawadiwa na Mwenyezi Mungu uzima na afya, ukamsahau Allah tabaraka wa taala. Ogopeni siku ya kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Ndugu yangu utajuta, ndugu yangu utalia. Muislamu umeidiriki Ramadhani, ukaichezea Ramadhani. Wewe uliokuwa na madhambi mwaka mzima, imekuja Ramadhani, wallahi utalia, utalia ndugu yangu. Almautu yatika fajaa, mauti itakujia ni ghafla. Umekaa sehemu, gari itaparamia mwili wako. Umekaa sehemu, ubongo bongo umeangushwa na pikipiki yako au imekupitua, wallahi wanauzoa bongo bongo. Umekaa sehemu binadamu, nafsi yako inaondoka. Umelazwa leo hospitali, ndio unalia yo ya Allah, unamtafuta Mwenyezi Mungu, atakusahau hadi nafsi yako kuondoka, hadi nafsi yako inaondoka. Tutakufa ghafla, hatukufanya ibada yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya ujambazi wenu, juu ya ukaidi wenu. Allah anatukumbusha usiku na mchana. Aliyezungumza haya Mtume Muhammad anasema, kumbuka kufa itakusaidia wewe kuyatekeleza matendo mazuri kila wakati. Ukisahau kufa, ndiyo maana wewe ni jambazi. Pale aliposema akthiru dhikra hadhimi ladhati, haraka sana kumbukeni kile kinachokukatia starehe yako. Wanamuuliza maswahaba ni kitu gani? Anawaambia almautu, almautu wa Islam, Almautu itakukumbusha haya tuliyokwambia. Malaika wa Allah tabaraka wa taala wanateremka kutoka mbinguni kuja kukuaga binadamu, wanakupa amani ya Mungu, na mmoja mmoja anakwambia riziki yako imekwisha na kwenda, pumzi yako imekwisha na kwenda, nguvu zako zimekwisha na kwenda, kinywaji chako kimekwisha, ninaondoka, tutaonana siku ya Kiyama. Ndugu yangu, utashtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa riziki uliyokula duniani ikakupa nguvu au kumjua Mwenyezi Mungu, vinywaji na pumzi na nguvu vyote vikakusaidia ukamsahau Allah tabaraka wa taala. Utageuka binadamu, mkono wa kulia unaoneshwa kitabu chako cha matendo yako mazuri ni madogo. Ni siku 4 za Ramadhani tu za leo ni madogo. Utageuka wa kusoto, utaoneshwa mabaya. Miezi 11 tangu Ramadhani ya mwaka jana, ulevi, uzinifu, uchomoaji pesa za watu, ujambazi, harufu ya bangi, dhulma, rushwa, kitabu kimejaa. Anateremka Israeli leo, ucheleweshwi. Wala yuakhir Allahu nafsa idha jaa ajaluha, hautochelewa, wakati umefika. Mja wa Allah anaiondoa nafsi akiapiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wanaziati gharqa, ninaapa mimi Mwenyezi Mungu inavyotoka nafsi ya huyu aliyepoteza miezi 11 ananiasi mimi Allah tabaraka wa taala. Ninaapa kwa uchungu ataupata ubinadamu ambaye alinisahau. Ulevi na uzinifu ni vyake, nafsi yake inavyoondolewa na malaika kwa hasira na ubaya, tayari jambazi kuondoka duniani. Waislamu tumjue Mwenyezi Mungu. Amekufa yule jamaa wa wapi? Yule fulani fulani alikuwa huyo ana ibada. Watu watabisha, watu watashtuka, amekufa, amekufa, amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Yule jambazi wewe ambaye ulidai dunia ni ya baba yako, ni ya babu yako, ni ya Allah tabaraka wa taala. Watu watanyamaza ndugu yangu, tayari kwako patanyamazika, wanyama watatulia. Wewe uliyeishi duniani ukamuasi Mwenyezi Mungu, anakukumbusha Allah hii sura uikumbuke, ikujalie kutayarisha akhera, sio kutizama nyuma. Jambo la kwanza binadamu watekelezewa, muondoleeni tandiko wa kuweka kwenye vimbaombao vilivyochukuliwa po. Kuna po misikiti yote Waislamu, kuna po jameni, ambayo we binadamu utawekwa juu ya po hiyo, jinsi uliyokufa nayo imekataa kuondoka. Wallahi tunakata na mkasi, tunakata na mkasi iondoke, imebana nyama zake ilikuwa kubwa, na labda umetolewa kwenye kilabu, labda kwenye uzinifu, tayari kuswala ameondoka duniani, vitoto vinalia, mke alia, mume alia, majirani walia, televisheni wekeni nje, baraza yako iliyofanya maasi wekeni nje, mvua itaroanisha, funikeni na hema, washeni udi na ubani, ananuka tumboni huyu, labda ni maasi aliyoyafanya. Kamueni tumbo lako, tunalikamua taratibu, inatoka haja kubwa na ndogo, kwa kitambaa cha udhaifu mtawazeni, unatawazwa. Yote haya utayasikia ndugu yetu na kuelewa leo ni siku yangu ya mwisho. Muosheni maji ya sabuni au maji yaliyokuwa ya moto au ya baridi, huyu aliyeishi hakujua thamani ya Ramadhani. Ndugu zangu, utaoshwa, na baada ya kuoshwa hakuna koti kwa wewe Muislamu, hakuna kanzu kwa wewe, hakuna tisi ya thamani ila kishuka cheupe wala cheusi, sawa na ruhusa ya Mtume Muhammad. Pamba wekeni kwenye macho, funikeni pua zake, wekeni sehemu mbili za siri na vidole, funikeni, muache kichwa, waiteni ndugu zake waje watizame jicho lako la mwisho. Tayari ni kilio chumbani kinaanguka, ni kilio, waziwieni jameni, wakati umekwisha. Bwana fulani, funga Funga moja kwa moja na tayari leteni lile gari aliloliimba mshairi, anasema kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbai mahmulu, kila aliyezaliwa hata uishi duniani kuna siku kwenye mabega ya watu utabebwa, na tayari ndani ya vyuma vya jeneza. Pelekeni nje, kina mama salieni, hatusalii. Ili ni lilevi likubwa, ni jambazi hili. Jameni, mjitahidi hata kidogo, waiteni milevi mienzake, mitari kuswala mienzake, michomoaji mienzake na mikokota nyoshi mienzake. Imsalie huyu jambazi Waislamu, imsaidie msaada usomfaa. Tayari kwa nini shekhe usalii? Una ubaguzi wewe shekhe? Huyu ni jambazi huyu, ardhi inamhitaji. Anasema nini Mtume? Haraka pelekeni, mbona tunampenda, ana milioni 4 konti bwana, ana vatiri 6 bwana, huyu wekeni chumbani. Anayakataa Mwenyezi Mungu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, ni humo humo ndani ya udongo ndiyo tutamrudisha. Waja wa Allah, tayari sala ya wima, nani anamdai? Hakuna. Hema la uchafu tutakalia barabarani kwa kudanganya waliofiliwa. Buriani ndugu yetu, kurudia kuiona dunia hakuna tena. Tayari leo unatolewa kwenye nyumba yako, wallahi hurudishwi. Wanaume haraka ndani ya gari mnaparamia, hata maiti haijaingia, akina thamani kijambazi hichi, pelekeni haraka, tayari kinapelekwa hadi makaburini, kinapelekwa hadi makaburini. Wanaingia wanaume, wanatengeneza kashimo katoto kandani na mto wake mdogo. Bismillahi wa ala millati rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tayari miti juu na toni la udongo. Buriani ndugu yetu, tunaagana na wewe, ulivyovitafuta duniani vitakusaidia kesho akhera. Ya ayuha insanu ma gharraka birabbikal karim, we binadamu, kitu gani kinafanya umsahau Allah? Alikuumba vizuri, umebakiza umri gani uiage dunia? Unasubiriwa na kaburi, kuna wadudu watauvamia mwili wako. Ndugu zangu Waislamu, tumjue Mwenyezi Mungu, tumuokope Allah. Hii ni Ramadhani, faman shahida minkum ash-shahra falyasumu. Ikiwa utaifikia hii Ramadhani, wallahi ifunge, ifunge sawa sawa, ifunge inavyostahili kufunga. Wasogelee wacha Mungu wakusaidie, imalizike Ramadhani imekuachia takwa Allah. Wewe jambazi duniani unajivunia nini wewe? Akiziwia Mwenyezi Mungu haja kubwa isitoke, utahangaika duniani. Waganga wakishindwa utahangaika. Unajivunia nini wewe? Akiliharibu jicho lako Allah tabaraka wa taala, hakuna nafasi ya kununua pièce de rechange ya jicho, hakuna. Wewe unajivunia nini? Waweza kuaga nyumbani na kwenda kazini, wakarudisha mguu umekanyagwa na vatiri nyumbani na kazi ikasimama. Wewe mjua Rabbul Izzati wal Jalali, lainika wewe, uteremke chini, uwe kibinadamu cha kawaida. Wewe ni bure, amekupa Mwenyezi Mungu, atakunyang'anya, atawapa wengine. Unasubiri umaskini ndio uwe safa ya kwanza msikitini? Hizo sizo ibada. Mjue Mwenyezi Mungu, bado ni mapema, mkumbuke Allah. Ukidiriki Ramadhani uifunge, kuifunga sawa sawa. Akaruhusu Allah akasema, wewe utakayekuwa mgonjwa au safarini umeruhusiwa kula, utalipa. Wewe ambaye una maradhi yasiyopona, wewe utatoa fidia bila shaka. Wewe ambaye ni mtu kongwe, umekwisha kuwa mzee zaidi, wewe utatoa fidia kwa kuogopa njaa isikudhuru. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Enezeni mwezi wa Ramadhani kwa ibada, kwa saumu na ibada mbalimbali. Walitukmilu al-idda, tekelezeni idadi ienee Waislamu ya saumu, ya sala za usiku, ya sadaka na vinginevyo, vikamilisheni Waislamu na mumtukuze Mwenyezi Mungu. Walaalakum tashkurun.
Labda mkashukuru shukurani yenu Allah akaipokea na kukusaidizeni. Ipokeeni Ramadhani kwa pongezi Waislamu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya Ramadhani. Ipokeeni Ramadhani kwa kumjua Mwenyezi Mungu. Leo uko, wallahi kesho hauko duniani. Waidhika kwa haya ya kusaidia katika umri wako uliobakia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وانفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. Tuombe msamaha zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ili tusamehewe mengi mabaya tuliyoyafanya, akatuhurumia Mwenyezi Mungu kuweza kutuweka na kuifikia Ramadhani hii. Ndugu zangu Waislamu, msisahau kabla ya kufika Ramadhani, matajiri mmedaiwa mali za zaka, nyie mliokuwa na kazi mbalimbali, toweni zaka hiyo kwa ajili ya Allah kabla hajachukia Mwenyezi Mungu. Wakumbukeni maskini na mafakiri kwa kutekeleza haki zao ili tuipate radhi yake Allah. Someni Qur'ani kwa wingi na muhakikishe mmesali zaidi. Mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, pendaneni na mpeane chakula na takrima. Arifianeni Waislamu, yambilianeni kwa moyo mkunjufu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya kutuzawadia Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hii ni zawadi. Shukurani zetu haziko sawasawa na uzito wa zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mpendeni Mwenyezi Mungu wala msimsahau, mtumikieni Allah tabaraka wa taala kwa mioyo iliyokuwa mikunjufu. Rudieni kwa Mola na mumjue Mwenyezi Mungu. Hii ni dunia, leo tuko Waislamu, kesho hatuko. Miili yetu ni halali kuliwa na udongo, haitoweza kuvumilia miili yetu joto ndani ya ardhi, haitoweza miili yetu kuvumilia giza ambalo liko ndani ya udongo, haitoweza miili yetu kuvumilia wadudu kutuuma, mbu wanatusumbua, iliyoje nge na nyoka waliojaa katika mashimo. Vitavyotusaidia illa man ata Allah biqalbin salim, ni kumjia Mwenyezi Mungu na roho iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, kumbuka tena, ukumbuke na ukumbushe mwenzio udhalili wa mwili wako kuoshwa ndani ya mauti. Kumbuka ndugu yangu udhalili wa kuvikwa sanda ili upelekwe kaburini. Kumbuka ndugu yangu kuiaga leo familia yako na mali yako na nyumba yako buriani, wallahi unaviacha. Hatuna hamu ya kufa na hatuna maandamano, wala hatuna maandamano, hatuna maandamano tunayoweza kufanya tukaepukana na mauti. Hata tuandike vibao tupite barabarani kontra ya mauti, wallahi mauti itatukuta. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Hiyo mauti mnayoipuuza, mnaiona haitokuja, itakujieni tu na mtaoshwa, mtasaliwa, mtapelekwa ndani ya shimo, tutawekwa, tutaachana na wakwetu. Mke wangu nampenda maskini, nasikitika kuona nitamwacha. Mali yangu, mume wangu nampenda, nasikitika kuona nitamwacha. Mali yangu naipenda, starehe zangu nazipenda, lakini utaziacha, utaziacha, na kila unachokifanya utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu na utalipwa kwacho. Ndiyo maana tuzirejeshe nafsi zetu zimjue Allah tabaraka wa taala. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi yangu rejea kwa Mola wako. Irjii ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, tuitafute radhi ya Allah tabaraka wa taala. Yasikieni haya wacha Mungu mliodiriki Ijumaa ya kwanza ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuidiriki Ijumaa ya pili hatutokuwa tunaenea, kuna wengine watatoweka ndani ya Ramadhani hii. Ipokee kwa mikono miwili, ikusaidie kutubu kwa Allah tabaraka wa taala, ulainike, umjue Mwenyezi Mungu. Hakuna faida ya dunia hata Utafute utaviacha, ni mchoko tu, madeni ya kunuke, maradhi ya kusogelee, uzee utasogea, baadaye buriani ya akhera. Fabiayi hadithin ba'da alqur'ani tu'minun, baada ya Qur'ani ni maneno gani yatajaza imani katika nafsi zetu? Yatutoshe haya, yatusaidie katika Ijumaa ya leo, na kama hayatokutosheleza basi ni moto wa jahannama ndio utakutosha. Namsalia Mtume, amri ya Mungu inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Hannan ya Mannan ya Sami al-aswati wa ya mujib ad-da'awati. Zisikie sauti zetu Mola wetu, tusamehe makosa yetu ya mwaka mzima. Mola, tusamehe makosa yetu, tupe moyo na kuwa kukuabudu Ramadhani yote karimu. Mola, tuondolee shida na dhiki, tuondolee umaskini katika Ramadhani hii, tujalie kuipata futari na daku kwa amani, ondoa chuki katika jamii zetu. Mola, tupokelee ibada zetu mbalimbali, tujalie Ramadhani kuondoka tubakie wacha Mungu. Mola, tujalie kuyalipa madeni yanayotusumbua. Mola wetu, tuondolee maradhi yanayosumbua miili yetu, wagonjwa wetu waponye maradhi yao, wafungwa wetu wapunguzie kifungo chao, wasafiri wetu warahisishie safari zao, vijana wetu wanaishi nchi mbalimbali wasaidie maisha yao, washomeri wetu wape kazi ya Rabbi, waliokuwa na kazi barikia kazi zao. Mola, wazee mipango wasaidie mipango yao mizuri, wenye nia ya kuoa wasaidie waoe, wenye nia ya kuolewa wasaidie waolewe, waliokwishaoana barikia maisha yao, ondoa fujo na mizozo katika ndoa ya Uislamu, wajawazito wasaidie kuzaa kwa amani, wanusuru vizazi ambavyo ulivyowapa Waislamu, wanaokuomba watoto wazawadie watoto, wasomi wetu barikia masomo yao. Mola, nia nzuri ya kutumikia Uislamu wailipe kwayo, mashehe wetu wape ushindi, shughuli zetu zikinge mbali na hasara, utukuze Uislamu, udhalilishe ukafiri. Mola, tufishe chini ya la ilaha illallah, utufishe umetufurahia ukukasirikia. Tujalie maiti zetu zipate watakaozizika ya Rabbal Alamin. Utuwekee ibada ya Ramadhani iwe nuru na mwangaza katika makaburi yetu, utufufue nyuma ya bendera takatifu, uwarehemu waliotangulia kufa, ukataze moto wako usiunguzi miili yetu, utuzawadie pepo yako kwa mapenzi yako. Yapokee maombi yetu ya Ramadhani ya leo ya Rabbi. Amin, amin, amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat. Ma tasna'un wa aqimis salat.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lake Mwenyezi Mungu tunaanzia, sifa yake ni mwenye kurehemu ulimwengu mzima bila kuchagua, naye ataurehemu Ulimwengu utakaomjua na kumwogopa hapo kesho akhera. Ashukuriwe Allah, kweli anastahili kushukuriwa. Nami ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamwomba Mwenyezi Mungu msaada kwa yote ambayo yaliyokuwa nusu kwetu, nikijikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari za nafsi zetu na mazingira mazima ya jumla kwa uhai wetu. Ndugu yangu, umeongoka, hakuna atakayekupoteza, nawe umeamua tu kuangamia, hakuna atakayekuongoza. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahili kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wa kwake. Nakubali kwa moyo na utangazia ulimwengu, bila shaka Muhammad ni mtume wa Mungu. Naziomba rehema na amani za Mungu ziingie katika kaburi ya mtakatifu Mtume Muhammad na wacha Mungu wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Mwelekeo mzuri ni Qurani, na tochi lenye kung'aa ni hadithi za Mtume, na giza ni uzushi, ni upotevu na ni sababu ya kukupelekea kuingia ndani ya moto wa Jahannama. Twamuomba Allah atuweke mbali na moto wa Jahannama. Twamuomba Allah awarehemu ndugu zetu waliolala makaburini. Uwe nami ndugu yangu katika risala takatifu, barua ya bayanati kutokea kwa Allah tabaraka wa taala, utaiona katika Suratu Nur akibainisha Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun fa in lam tajidu fiha ahada fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa liyudribna bikhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhwatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhunna aw التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلموا ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Barua takatifu iliyosajiliwa na kusainiwa katika ikulu ya Allah tabaraka wa taala ikamfikia posta takatifu duniani ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikanukuliwa na waandishi wa habari, vigogo wa imani, maswahaba, na sasa imesajiliwa ila yaumil qiyama. Ananadi Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur, ikiwa ni adabu takatifu unayoivuka kila siku, na bila shaka utabeba mzigo wa madhambi kwa kuikhalifu barua hii iliyotoka kwa Allah, ikiwa ndani yake amri, chini yake mna adabu, ndani yake mna makatazo. Anatunabia Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, msiingie nyumba ya mtu, msendi katika nyumba ya mtu yoyote mkaingia ndani mpaka kwanza mgonge, muombe ruhusa na muitoe salamu kwa wale wenye nyumba. Dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkaruna, hiyo ndiyo mwelekeo mzuri kwenu na mtagundua mengi baadaye. Ndugu zangu Waislamu, hii ni adabu aliyoiweka Allah tabaraka wa taala, na kwetu ni amri, na tuko wapi na amri iko wapi? Ni makosa na haitokuwa sheria kuingia kwa mtu bila kugonga. Akafunza Mtume Muhammad watu wagonge nyumba za watu mara tatu, ndio unaigonga nyumba ya mtu na Na hata watakuwa ndani wakakusikia hawataki kukupokea, basi utarudi kama alivyopokea haya Sa'd ibn Ubad radhiyallahu anhu, anasema ameugonga mlango wangu Mtume Muhammad. Alipogonga safari ya kwanza alitoa salamu, nikaitika taratibu ili asisikie sauti langu. Akagonga safari ya pili Rasulul Karim, nikaitika. Saadi anasema nikaitika salamu ili asiisikie. Hadi safari ya tatu Mtume aligonga, nikaitika salamu, akusikia. Nashuhudia kwa jina la Allah, akuzidisha tena Mtume kugonga, ila nilimwona anageuka anakwenda. Nilitoka haraka nikenda kumbembeleza, akaniuliza ulikuwa unanisikia? Nikamwambia Rasulullah, kwa kweli nimekusikia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na kilichonifanya nisitoi sauti kwa nguvu, nilitaraji unitolee salamu zako tu ya Rasulullah, kwa kutaraji salamu zako zina baraka nyingi, ndiyo maana nikajikuta zimeenea tatu. Kwa hivyo twende nyumbani. Akamkaribia barabarani, akamuingiza nyumbani, akamkirimu chakula Ar-Rasulul Karimu. Baada ya kula akamshukuru Allah, akamwambia Saad ibn Ubada, akala indaka al-atqiya, wamekula kwako wacha Mungu, na Allah aruzuku nyumba yako. Tusiingie manyumba ya watu bila kugonga salamu ambayo aliifunza Mtume Muhammad. Simama upande wa mkono wa kulia wa mlango, usisimame moja kwa moja unautizama mlango, wanaweza wakafungua ghafla mpaka kitu ndani. Simama pembeni upande wa kulia, ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad. Unaugonga mlango kwa pembeni, na utapoulizwa nani wewe, alikataza Mtume, anamkemea Safwan radhiyallahu anhu alipokuwa akimuuliza nani wewe, anasema ni mimi. Nani wewe? Ni mimi. Mtume akamwambia uruhusiwi mpaka utaje jina lako. Akakemea, ni mimi fulani, ni fulani, ueleweke katika kuingia. Hii ni katalogi kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Itoe salamu. Anaendelea Allah anazungumza nini Waislamu? Itoe salamu. Anasema wa fa in lam tajidu fiha ahad fala tadkhuluha, kama hakuna mtu ambaye mmekuta nyumba ya watu umegonga, hakuna mtu aliyekujibu, usifungui mlango, ni haramu, usiingii ndani ya nyumba hiyo Muislamu, ondoka na uenda. Wa in hata yu'dhanu lakum, mpaka upokelewe zaidi ya mara tatu. Umeugonga mlango wa ndugu yako hajakupokea, usiingie. Wa in qila irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Na mwenye nyumba anaweza akaitika wa alaikum salam, ukamuuliza kwanza niingie, akakwambia sina namna ya kukupokea, unaweza ukarudi. Usivimbani ukapandisha hasira. Haya ni mafunzo ya Uislamu. Wa in qila lakum irji'u farji'u, e bwana, sintokupokea, nenda. Wallahi usiingie ndani ya nyumba.